This facility.
Tunashukuru sana. Nashukuru daktari wetu Alex. Sisi venye MCA amekuja akatuletea hospitali tulipo wadogo. Ona saizi tuna
Wafulana wanyonya khurunga ta. It's not possible. Nono nocha nalomile nocha niwima nobola ori ese ndikho supporter fulani sayi mala ese silio okundi nawo kari yino niyo omurumile. Sekali kario conclusion ibamba alikhaloma kwa niaba ya Gavana Lusaka neundera liye banya khukhupa kamafumo nese khane sinakhurumile ta. So khakhulinda khukamela kano kanabole nekhusili khulinda khu ambitions kidogo loma wakhacha musilo nekhakhubone ta bulayi, lakini khwima khu mic ori sese ndikho supporter fulani mala senakhurumile ta bawenya khundera liye because I'm still the governor. Mala ndaola abwene ano kamekisa katumbukhile omanya babandi sebali khwicha iko candidates wengine watakuja ali khufumbukha busa okundi kimiaka kibili kisili atayi. Nono muchunge, weka SWOT analysis, strengths, weaknesses, opportunities and threats. Nolabona sa wananchi sikekerula. Ese nende syllabus ya khubira nende khukwa chikura. Naba endengerwa. Seli kasi Jumamosi nabele Kaptama mayi butundu wenya khukaba wakhwesa khusikumba okaba wikhupasa mirori sorry, lakini wenya khukaba butundu bana balie bosi bora khwakhola orie upa khusikalabo nokaba bana bosi balia. Nono nge papa we county sesi ndakholanga ndio ngabakho buli abundu ili kila mtu afeel mbo ali mu county yefu ya Bungoma. Nesime Mheshimiwa Nyongesa sikila ine chakhuyeta nakhecha ngali eli mukari ecatchment ine eli mbofu bakhola bandu karibu 23,000 nasikila nechilano nge papa sinicha makono matupu ta. In the next 2 weeks ndakhurera vitanda birano modern beds. Yeah. Enamikele yosi bakona khubitanda nge bili Nairobi Hospital. Mangeni nama khubona bino bikhalekho tu nibyo mbone bibili ibyo bikhale. So nitaleta modern ones. Mara mwendele na minister wangu wako hapa, minister wa finance, minister wa, sorry, wa health na chief officer na buli mundu waliana the whole team, wacha tutafute tafute vitu so that it becomes operational. At least ifanye kazi. Namwe nakose sendi khu budget nesenge nature balebe nge governor even during the first time now the lowest unit ya devolution eri ward. Therefore chisendi chiche mu ward. That's why nakhwarere 35 million checha mu ward. Mala nende busangafu mbwe budget yefu ingawa yananisiekho kidogo, lakini ulabona enjala yakhulia basi yakhulia siolile karibu. And the darkest hour comes just before light. Kibudget hiki balobile karibu 26, lakini ya Bungoma babisisi on Friday 8 ambayo tumelipa na tumesema budget yetu imekuwa approved. Kwa hivyo kuanzia next week, this week tutakuwa tena nataka kuhakikishia wafanyikazi wa serikali pole, hata wale ambao wa CHPs pia mambo yao itatengenezwa. Wafanyikazi wa serikali najua hawajalipa mshahara, lakini pesa imekuja sasa, tunaenda kuwalipa na kuhakikisha kwamba tunaanza kuimplement programs zetu ambazo ziko hapa. Na tushukuru serikali kwa ile kazi ambayo tunashirikiana na kufanya pamoja. Ya kwanza ingawa nania, I think kwa ajili mimi nataka nishukuru kwa sababu Bungoma County imekuwa baadhi ya zile counties budget yao imepitishwa on Friday. Kuna kaunti zingine budget zao bado ziko na matatizo 26, but we are lucky that our budget has gone through. Nataka niulize wale wanahusika wote, mawaziri, chief officers, wacha tusonge na procurement, tufanye kazi haraka so that we can start implementing projects. Tusichelewe, pesa ikuje kurudi tena. Because we are now set, we are ready. Hii taa tukuje tutengeneze. Tukalika ndio. Manya Nyongesa no kwanja naye kazi Mheshimiwa Nyongesa. Uli malirome. Omanye omundu ke ulirome liroma. Omundu kwa sababu Lusaka sa akhola musinta. Bandu befwe omanye okhabona mayi ona ali mukhana awo kali papa kona kachikhana. Sikila kakofula. Lakini mayaro wa papa nende hata papa kemika kumwaka okwo. So wala wakuona sisi tuking'ang'ana na waheshimiwa wengine ikiwemo huyu Nyongesa kulima, kuleta bendera ya kaunti yetu, kuleta ile coat of arms, ni sisi tulikaa na ile assembly ambayo ilikuwa. Lakini maana ndio mwenyewe mtu keja bali masaka hata kubyala siare. Na Lusaka ka polisi mta. Ulikokenda kwa barabara ni na alimi lori. Hapo wenye ni wo.
Shukuru gavana, maana alipokuwa anatafuta kura alisema nitakuja kuwafanyia kazi, na nataka niwaambie, tangu asubuhi sisi tumezunguka akizindua miradi ya afya.
Na mambo ya afya iko agenda number 1 kwa manifesto yake. Maana alisema mtu wa Bungoma, mama, baba, mtoto na kila mtu akiwa na afya, hiyo ndio wakati watakuwa na nguvu ya kufanya maendeleo. Kwa hivyo leo tumekuja kuzindua hii maternity unit, na nataka nishukuru, maana nimeona kuna vijana barubaru, kuna wamama mayangyang hivi. Sasa kazi ni kwetu, sawa sawa. Unajua hii siasa ya Kenya ni hesabu. So mnasikia wengine wanasema sisi tuko na milioni sijui ngapi. Sasa sisi pia lazima tupige hesabu. Na hesabu ni kufanya bidii wamama waingie kwa hii unit ambaye leo tunazindua. Nataka nishukuru Mheshimiwa MCA, maana amefanya kitu cha maana. Kiongozi yeyote ambaye anajali maisha ya kina mama na watoto, huyo ni kiongozi shupavu. Na unajua ukigusa maisha ya mama na mtoto umegusa mzee automatic, si ndio? Kwa hivyo Mheshimiwa Nyongesa, asante kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Tumetembea kwa ward, tumeona kazi nzuri imefanyika. Na nimesikia tu kwamba wamama wakati wamejifungua wako wamelala kwa kitanda wakipumzika kupata nguvu, hawana television ambayo wanaweza kuona. Nikasema hiyo naye kama mama mimi naye siwezi anguka na hiyo. Sasa Mheshimiwa Gavana, mimi naanguka na TV. Unafungua miradi. Nataka nishukuru MCA wetu wa area hii kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Hiyo inamaanisha ninyi mnajua kuangalia vizuri na mnajua kuchagua viongozi. Kwa hivyo hamkufanya makosa kwa kumchagua huyu MCA wetu, si ni kweli? Kwa hivyo leo sisi tumekuja kusindikisha gavana. Vile mnajua mimi ni deputy governor, ni mtu wa mkono wa governor. Na constitution inasema governor, yani ukiwa deputy wewe unatumwa, unafanya kazi ambayo umeagizwa na mdosi yako. So mimi governor niko tayari kutembea na wewe kuhakikisha una implement projects ambazo uliagiza watu wako wakati wa campaign. Nataka niwaambie, tunapoongea juu ya devolution, hii sasa ni a very good example of devolution. Maana devolution maana yake ni kupelekea watu services, kuleta services karibu na mwananchi. Badala ya wewe ukiwa mgonjwa kutembea kwenda mbali kupata matibabu, wewe unatoka tu hapa karibu, unaingia hapa na Mikelo na unapata matibabu. So hiyo ndio maana ya devolution. Na gavana wetu amefanya kazi vile unaona tunafungua hii dispensary leo, amefungua miradi zingine nyingi sehemu nyingi. Na nataka niambie watu wetu wa Bungoma tujifunze kushukuru. Katika Biblia kuna watu wa 10 walikuwa wagonjwa wakaponywa na Yesu, lakini mmoja tu alikumbuka kwenda kusema asante. Sisi leo tumeletewa dispensary na MCA wetu kupitia ofisi ya gavana. Nataka tuseme asante. Tukisema asante, pia mambo mengine yatakuja. Huwa tunasema ukifurahisha moyo wa mfalme, mfalme atakuwa na nguvu ya kurudi na kufanya vitu vingine mengi kabisa. Imebaki mbili. Hiyo ndio sababu mnasikia anasema saa hii yeye hataki kuingilia siasa sana, anataka kuhakikisha anatimiza ahadi aliyoambia wananchi wake, so that baada ya miaka 5 nyinyi wenyewe mtaangalia. Tunajua anamaliza kazi yake kwa county. Sasa sisi ndio tuna promote aende mahali kwingine kulingana na kazi nzuri ambayo amefanya. Na gavana, unapoenda unajua utatupanga sisi hapa kwa ground. Najua mimi kama deputy governor, si mimi ni ngali si namna hiyo. So governor mpaka atupange pange, Na tujue tunaenda njia gani. Na mimi ninajua sauti ya baba ni kubwa kabisa, akisema ndio hivyo. Kwa hivyo sisi watu wake wa mkono tumetulia, tunataka tuchape kazi ili hizo wakati ikifika tutaingia kwa uwanja wa siasa.
Shukuru Mheshimiwa Governor kwa kufanikisha hii mkusanyiko na pia hii facility kuwa in place. Nimekuwa hapa nikitembea, I think tulikuwa hapa juzi, jana tumekuwa na Mheshimiwa Majority Leader area MCA tukiangalia preparedness, na nimefurahia kuona kwamba kuna interim committee. Nataka kuambia wenyeji kwamba facility lazima ianze na mtu mwenye ana initiate other programs. Na kitu cha kwanza yenye nilimwambia lazima akuwe na interim committee, na nimeona wamejiintroduce wako hapa. Ya pili, lazima wawe na nurse ambaye nimeona amekuja kujitambulisha hapa, na hiyo inamaanisha kwamba ata initiate other actions kama ku license facility ili ianze kufanya normal operations. Na yale mambo ya stima na maji already to discuss iko within proximity, na tutahakikisha kwamba imefika kwa wakati unaofaa ili mwanze kutumia hii facility. Other arrangement sasa ni kazi yangu kuhakikisha kwamba mnaanza kutumia hii facility. Ya pili, pia nataka kusema kwamba tumeona facility imekuja hapa. Niliambiwa ni half an acre, lakini mimi nataka 2 acres hapa kwa sababu nimeona population 23,000. Hiyo inamaanisha kwamba lazima tu upgrade hapa mahali vile tunaendelea. Remember, SHA inasema kwamba dispensaries hamwezi admit, deliveries huwezi fanyiwa hapa. Naelewa hiyo. Itapewa outpatient services, then kama ni delivery tuta upgrade as mnaendelea ikuwe health center. Naelewa pale. So ni lazima mjue kwamba I think mko, Mheshimiwa Mayanja iko karibu na hapa. So inamaanisha ikianza hapa mta connect na Mayanja kwa mambo ya deliveries. So tunataka kuanza kupeana basic services. Ya tatu, na lazima mjue hamwezi kubenefit kwa SHA kama hamjaregister. Haiwezekani. Na ukitaka kutumia pesa yako ya mfuko na serikali imekuambia pesa iko ya kukulipia. Wangapi wameregister kwa SHA hapa? CHVs wangu wako wapi? Simama hapo nione. Ni vizuri muonekane kwa sababu kuna maana kwa nini nataka kusema hivi. Kwa sababu bamenywa banano lazima umanye CHPs wo nanu. Si engene niye sheria ya kwanza for health services. Ukipata shida, huyo ni mtu wa kwanza wewe kupigia simu penye uko unakaa. Mgonjwa yeyote. Hawa ni watu ambao usikose namba yao. Na ndio maana nimewasimamisha hapa. They are the grassroots and the builders of health services. So lazima ukuwe na namba yao. Kuna wale wengine ambao wanaitwa midwives, wakunga. Wanapatikana popote. Sasa nataka kuwahimiza hivi. Na wenyeji lazima mjue hivi. Tafadhali mama asijaribu kwa wakati anataka kwa hiyo hali unasema kwamba wacha nikimbie kwa mkunga fulani. Huyo mkunga akusaidie through CHP, mumlete hospitali. Kwa nini tunasisitiza? Watu wengi tumewapoteza kwa sababu unasema unakimbia kwa mkunga. Na hiyo ndio kitu inatusumbua. Wacha mkunga akusaidie, tukitoka hapo akulete hospitali, kwa sababu mambo yakifanyika barabarani ako hapo. Na huyu CHP atapiga simu ili wa connect, tuone vile tunakusaidia. Tumesikizana na wao kwamba tutaanza kuwa connect na boda bodas. Mheshimiwa, I think health committee iko hapa, so that every CHMT atakuwa attached to a boda boda, so that kukiwa na emergency usiku na nini, tunaweza ku save life hapo chini. Naelewa? Then mambo ya bundles nilisikia kwamba hiyo, nafikiri nikiwa even Kituni nilisema kwamba hiyo tutatatua. Hiyo ni mambo ninaelewa. Mambo ya salaries ambayo imebaki already tumemake arrangement, so hiyo isiwasumbue. Hiyo sasa ndio kazi yangu, nitashughulikia. Inform the public that this facility as it is, the equipment they are talking about is not there. That is part of our arrangement that we are going to do, so that we ensure that once you open, you now give us now the authority to start using this facility. So your coming today is actually marking the start of use of this dispensary. One of the key issues that I also want to emphasize is that health services in terms of staffing, Your Excellency, You have made tremendous progress. In fact, in the few years, few months ago, you have actually brought on board over 600 staff on board. And you have already assured that as we are moving forward, we are going to ensure that every facility has enough staff to ensure that we serve our people well. Kabla haijafunguliwa na sasa imefunguliwa. Nafikiri tunamshukuru Mungu. Na upande wa afya, nafikiria ni vyema kila mtu ajue kwamba lazima ujilinde, ujue mwingine. Elewa pale? Protect your health. Na hiyo ndio maana wakati wamekuja wakiongea mambo ya SHA, ni kitu ambacho kiko very serious in the government. Kwa sababu government kama imejitolea kukulipia, si ni wewe sasa kuchukua fursa kujiandikisha? So wakati tunasema CHPs wenye wako hapa, na sijui wako wapi, wainue mkono. Kama mwanakijiji hauna namba ya CHP mwenye uko naye hapa, then hauna link. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio contact person ambaye anatakikana akulink kwa hospitali. Remember, health center na dispensary ndio facility yenye ziko chini. Naelewa pale? Serikali imesema dispensaries inapeana outpatient services. Hiyo inamaanisha unaenda unatibiwa na unarudi nyumbani. Sawa sawa? Health centers kama hii sasa wanaweza kuku-admit, kama sasa deliveries zinaweza fanyika hapa. Sio ni sawa sawa? So inamaanisha kama hujajiregister kwa SHA inamaanisha utalipa. Unaona pale? Na wengine najua wamelipa, mheshimiwa, wanalipa part ya payment, kama kwa mfano 4 months. Wakati wanakuja kudeliver, wanaambiwa lipa full premium. Hiyo ni kweli? Na unatoka unasema unaenda kujifungulia kwa mkunga huko reserve. Hiyo ndio risk yenye tuko tunajaribu kuprotect. Saa hizi health na report death ina cause na nini? Sijui kama kuna midwives hapo wanaitwa wakunga. Wako wapi? Tuinue mkono. Tafadhali, kama kuna jambo kama hilo liko, beba huyo, huyo ni mama ama dada yako, mpeleke hospitali pamoja na wewe. Wewe ndio the first security na CHMT. Tafadhali usimpeleke kwa nyumba yako. Na wananchi lazima mjue hiyo. Wengi tumepoteza maisha kwa sababu ya make decision ya kwenda kule na unabaki kule, wengine wanapoteza uhai kwa sababu ya kutoa damu muda mrefu. Si ni kweli? Tafadhali tujiepushe kwa hayo.
Department of Health, and today you are actually overworking, Your Excellency, because we started very early in the morning and you are still here. You promised the people of Bungoma that you will improve health services, and only those who don't have eyes can complain, because you are delivering one facility at a time, equipments and human resource. You've done a lot for the department. Ningependa kuomba wananchi wa Mayanja, najua kuna baadhi wetu wameshindwa kujiandikisha kwa SHA kwa sababu hawana vitambulisho. Hiyo ni report tumepata katika department yetu. Kwa hivyo ningewaomba tafadhali shirikiana na chief wa area muweze kujiandikisha vitambulisho na muweze kupata kadi ya SHA. The people of Bungoma that you improve health services, and Your Excellency, you are delivering. You promised the people of Bungoma that you would improve health services, and by ensuring that this dispensary is constructed and completed, you are delivering on your manifesto. We also want to thank the area MCA. Mheshimiwa normally follows up and he will ask gently, "Chief, senabone contractor khu site ta, aba khukhola khurie?" He has pushed us and we are happy that today we are here to open this dispensary. Babandu be Namikelo, nenya khubasaba sindu silala, nemusima, enja bitambulisho bakhali nabio ta, mala mwiyandike khu SHA. Kwa majina, I am Dr. Magrina Mayama, Chief Officer for Health.
Mine is just to congratulate you, watu wa Namikelo. Nawahimiza muweze kutumia services za dispensary yetu hapa. The distance kutoka hapa mpaka Bungoma sasa imekuwa fupi. Wamama ambao mnakuja clinic, mnakuja hapa. Wamama ambao mnaleta watoto kupewa chanjo, mkuje hapa.
Alafu registration ya SHA, tafadhali tukikuja hapa uhakikishe kwamba usha register na SHA. Sawa sawa? Ukikuja hapa ukiwa na hiyo registration ya SHA, kwa hii level sio lazima ukuwe umelipa. Ukikuja uonyeshe kadi yako ya SHA, utatibiwa, utapewa services bure katika hii dispensary.
Health Center. Your Excellency, the board chair pamoja na facility in charge wameunga mkono yale yote ambayo ningependa kusema, sasa sitayarudia. Na kwa hii dakika moja ambayo nimepewa, ningependa kushukuru sana the MCA kwa kutusaidia to ensure that maternity unit in Mayanja Health Center sasa imefunguliwa. Nashukuru sana wenyeji wa Mayanja Health Center, surrounding Mayanja Health Center, kwa kuchagua hii facility kama yenu. Hii facility ina serve population ya 17,803 na tunashukuru sana.
Shukuru sana. Nashukuru daktari wetu Alex kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Amefanya hii hospitali imeonekana ni hospitali nzuri. Na najua hata sisi venye MCA amekuja akatuletea hospitali, tulikuwa wadogo. Ona saa hizi tumekuwa health center. Si ni furaha? Tunafurahi sana kwa ajili ya mheshimiwa wetu MCA, kwa ajili ya kazi nzuri ambayo umeweza kutufanyia. Nakuja kwa mheshimiwa wetu governor. Governor, asante sana. Ona tulikuwa hata tu na nyumba ndogo ya kuweza kujifungua. Na kama wamama tumefurahi. Kwa ajili tunafurahi leo umeweza kutupatia sasa nyumba mzuri ya kuweza kujifungulia. Mungu aweze kukubariki na aweze kukubariki kwa kazi nzuri ambayo umeweza kutufanyia. Tunajua kama community tumefurahi sana. Tunajua tutapata kazi, wenzetu hapo tutapata kazi ya kuweza kuajiriwa na kazi tutafanya na tutapata riziki ya kila wakati.
Big milestone. Natarajia wakazi wa Mayanja mtakuja mtumie hii facility yetu, si ndio? Mwisho muweze kuregister kwa SHA. Ukikuja hapa uko umesha register na SHA, ukuje ujifungue.